Karibu Tuzo Online.
Karibu sana kwenye darasa huru la mahusiano, na leo tunazungumzia faida ambazo utakuwa ukizipata endapo utakuwa ukilala bila nguo na mpenzi wako. Hivi umezoea kulala na nguo nyepesi za kulalia au unahisi vizuri zaidi ukilala na nguo nzito lakini za kulalia? Watu wengi hujifunika mashuka na wengine hujifunika mablangeti kabisa. Sasa leo nakuletea faida hizo. Faida ya kwanza ni nguo za kulalia zina gharama kubwa. Ni hivi ushawahi kujiuliza ni kiasi gani cha fedha ambazo wewe hutumia kununua pea ya nguo za kulalia? Inaweza kuwa kati ya fedha za Kitanzania kati ya shilingi 20,000 na 40,000 au zaidi. Lakini pia ni mara ngapi huzifua hizo nguo? Sasa fikiria ni kiasi gani cha pesa na muda unachoweza kuokoa usipovaa nguo za kulalia. Lakini pia faida ya pili ni kwamba hutengeneza uhusiano mzuri ukisaidiwa na kichocheo cha oxytocin. Daktari wa tiba asilia Natasha Tana aliandika kwenye blog ya HuffPost Canada, alifichua kwamba kulala karibu au mkiwa mmekumbatiana na mwenzi wako mkiwa watupu hufanya mwili kutoa kichocheo kiitwacho oxytocin ambacho kinakufanya ujisikie vizuri. Hii inatokea pale kunapokuwa na mgusano wa ngozi kwa ngozi. Hii inaweza kusaidia kuondoa msongo wa mawazo, lakini pia na kushusha ile depression ya moyo. Lakini pia oxytocin inaweza kupunguza shinikizo la damu, kuimarisha tumbo na kupunguza uvimbe kwenye utumbo. Pia utendaji wako wa tendo la ndoa pengine unaweza kuboreka. Faida nyingine ni kwamba hupelekea usingizi mwanana kabisa. Hivi unafahamu baadhi ya matatizo ya kukosa usingizi yanaambatana kutokana na tatizo la mwili kudhibiti jotoridi? Taasisi ya usingizi ya Los Angeles inaripoti kwamba hali hii haiathiri tu mzunguko wa usingizi ila pia hukuzuia kupata usingizi mnono. Kulala mtupu husaidia katika kurekebisha jotoridi la mwili, hivyo mwili unakuwa hauchemki kupita kiasi. Ni vibaya kuamka umelowa na jasho. Lakini pia faida nyingine ni kwamba hukufanya ubaki kijana. Kama tulivyoona hapo juu kuhusu kudhibiti jotoridi, kama unahitaji usingizi mzuri, Natasha Tana anashauri kuweka mwili katika jotoridi chini ya nyuzi joto 21 ukiwa kitandani, na njia nzuri kufanya hivyo ni kulala uchi au mtupu. Hii huruhusu vichocheo vinavyozuia uzee na melatonin ambayo hudhibiti mzunguko wa kusinzia na kuamka kutenda kazi vizuri. Lakini pia ni kwamba utajihisi huru. Kulala kitandani kwako bila kuvaa chochote inakufanya kujisikia huru. Pia huhamasisha vichocheo vya furaha. Unapolala na nguo au kulala chini ya blanketi zito unazuia utokaji wa kichocheo cha ukuaji. Hii ina maana hutoweza kupunguza mafuta ukiwa katika usingizi au hautofaidika na ukarabati wa usiku wa mifupa, ngozi na nyama za mwili wako. Kulala mtupu pia hudhibiti kiwango cha cortisol zinazodhoofisha kinga ya mwili, lakini pia kupandisha shinikizo la damu na lehemu, kuvuruga mpangilio wa usingizi, kupunguza hamu ya tendo la ndoa na kuongeza hamu ya sukari. Pia kulala utupu inaimarisha kujipenda. Kama una matatizo ya kutokujiamini, basi ukilala mtupu kutakusaidia kujifunza kujipenda. Kwa kuanza, jizoeshe kulala bila nguo kila jioni. Baada ya muda utazoea. Pia baada ya muda unaweza kuwa umejifunza kuupenda muonekano wako bila nguo, kwani inatunza kiafya viungo vya uzazi. Kina dada, mnafahamu mnaweza kupunguza matatizo ya maambukizi ya fungus kwa kulala uchi au watupu. Unaweza kupunguza kuzaliana kwa fungus na uke wako utakushukuru kwa hilo. Vile vile wanaume wanaweza kufaidika kulala watupu kwa kuwa korodani zinakuwa katika jotoridi la kutosha na uzazi unaongezeka. Lakini pia mzunguko wa damu unakuwa bora zaidi, kwani hakuna kitu kibaya kama elastiki inayozuia mzunguko wa damu. Ondoa nguo zenye elastiki na utajipata uko na furaha kwa mtiririko wa damu mzuri kabisa ndani ya mwili wako. Faida nyingine ni kwamba unakuwa na ngozi nzuri kabisa. Unapokuwa uchi au mtupu, ngozi yako inapata nafasi ya kupumua. Kama una chunusi au vipele mgongoni, Ni kitu cha thamani kuacha hewa ya oksijeni kufika kwenye maeneo hayo. Ngozi yako inastahili uhuru kidogo na utajisikia vizuri kwa kuiacha ngozi wazi. Lakini pia faida nyingine ni kutokuwa mvivu. Faida nyingine ya kulala mtupu ni kwamba mara baada ya kuamka unakuwa na ulazima kuvaa nguo kwa ajili ya siku hiyo mpya na sio kuamka na nguo zako za kulalia na kutoka nazo nje. Unaweza kushare na marafiki zako ili uweze kufahamu faida hizi, lakini kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea.